E bana, kwa taarifa ambazo ni nazo mpaka muda huu ni kwamba aliyekuwa kiungo wa klabu ya Yanga lakini pia amecheza Simba kwa muda mrefu sana, na muda huu tunaozungumza yupo Singida Black Stars anakipiga huko. Hapa namzungumzia Clatous Chota Chama Triple C, mwamba wa Lusaka, ambaye inasemekana Simba wanataka kumrudisha tena, wanataka amrudishe tena kwa sababu washaona kiungo wao mchezesha timu kama kazi ishakuwa ngumu kwake. Hapa unazungumzia viungo kadhaa ambao wamesajiliwa na Simba toka mwamba wa Lusaka aondoke kwenye kikosi chao. Unamzungumzia mtu kama Neo Maema ambaye pia alisajiliwa kama mbadala wake, lakini before Neo Maema kulikuwa na ingizo la Mutale Budo ambaye tuliambiwa kabisa kwamba huyu ndo mrithi wa Clatous Chota Chama kipindi hicho ambacho alikuwa anakuja Yanga, lakini Budo ameshindwa kuonyesha uwezo wake na amekuwa ni in and out, kwa inakuwa ni ngumu sana timu kucheza vizuri, lakini pia imekuwa ni ngumu sana timu kufunga kiasi kwamba mpaka washambuliaji ambao wapo kwenye timu hiyo. Hapo namzungumzia Jonathan Sowah, lakini pia utamzungumzia Salim Mwalimu, lakini pia na Dese Mukwala wameshindwa kufunga magoli kutokana na shida ya kiungo mchezesha timu ambaye anaweza akawapikia vizuri na wanaweza wakafunga magoli kirahisi. Sasa issue ambayo inaendelea mpaka sasa hivi na wengi wanajaribu kujiuliza ni jinsi gani ambavyo Chama alizungumzwa kipindi kile ambacho anacheza Yanga na msemaji wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Ahmed Ally ambaye alimzungumza vibaya sana. Tusimmunye maneno, tuongee tu ule uhalisia ambao ulikuwepo. Alikuwa ameshasema yeye ni jua la jioni, yani ni jua la kuzama, kwamba Chama amechoka, so umri wake umeenda kiasi ambacho wao hawaoni kama wamepoteza. Wao wanachoamini ni kwamba kumpoteza Chama ni kama kuokota lulu kwenye mchanga. So Yanga kumsajili Chama ilikuwa ni kama wamekuwa wamepotea. Lakini kwa taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi zinatembea ni kwamba viongozi wa Simba ni kama wameanza tena kumnyapia, ni jinsi gani wanatamani au wanamisi huduma yake ambayo alikuwa anaionyesha kipindi kile ambacho anacheza kwenye klabu hiyo. Lakini wengi tunajaribu kujiuliza, huyu Chama ambaye tunamuona sasa hivi Singida Black Stars, na ni kweli amekiwasha kweli kweli, amefunga, ameisaidia timu kwenye mashindano ya kimataifa kufunga magoli, lakini pia kwenye ligi amekuwa akifunga sana. So haiondoi kwamba huyu Chama si kwamba umri wake haujaenda. Umri umeenda ni kweli, lakini bado klasi yake ipo pale pale juu. Lakini issue ni kwamba unaweza ukawa na class lakini nguvu hauna, so bado itakuwa ni shida, na mpira wa sasa hivi unahitaji nguvu sana. Lakini pia je, availability yake katika mechi ambazo zitakuwa zinapigwa kwa maana ya ligi, lakini pia na mashindano ya kimataifa, availability yake itakuweje? Atakuwa ni mtu ambaye yupo muda wote fiti au ndo zile tena in and out? Kwa sababu kwa umri alionao kwa sasa hivi akipata majeraha bado itakuwa ni pengo lile lile. So ni jinsi gani ambavyo maswali yanakuwa ni mengi, watu wanajiuliza, je, Simba wameangalia ni nini sana ili waweze kumsajili au waweze kumrudisha tena Clatous Chota Chama kwenye kikosi chao. Na maswali ambayo wengi pia wanajiuliza ni kwamba ni vipi sajili ambazo wamezisajili Simba kwa kureplace nafasi yake nazo zimekuwa ni ngumu sana kiasi ambacho wanaona Chama uwezo wake bado unahitajika pale kwenye kikosi chao. Ni swali ambalo pia watu wengi wanajiuliza. Lakini unaweza ukajiuliza kwa nini anafanikiwa huko aliko Chama? Kwa nini anafanikiwa Singida Black Stars? Lakini pia kwa nini alifanikiwa Yanga kiasi ambacho kilipelekea timu kuchukua ubingwa? Majibu yake ni rahisi sana kwamba kwa umri alionao Chama sasa hivi, timu atakayoenda anahitaji kuwa na watu ambao watakuwa wanafanya kazi kubwa sana, afu yeye apewe kaeneo kake kadogo sana ambako atakuwa anakacheza, lakini kazi kubwa itakuwa inafanywa na wachezaji wengine. Kwa mfano tu alipokuwa anakipiga kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, pale alikutana na Aziz Ki ambaye alikuwa ni first 11 kabisa, starter ya timu, lakini pia alikuwepo Pacome Zouzoua ambaye hawa wote wanacheza nafasi moja ambayo yeye Chama pia anacheza. So ilikuwa ni kwamba yeye anaingia muda ambao wenzake wameshafanya kazi kubwa sana, na ndio maana lawama zilikuwa ni nyingi na watu wakaongea mambo mengi sana kwamba huenda Chama labda kuondoka Simba amepotea kwenda Yanga kwa sababu anaanzia benchi. Lakini kilichokuwa kinamweka benchi ni kwamba alivyofika Yanga alikutana na wachezaji wengi wazuri ambao huwezi ukaondoa ukweli kwamba uwezo wa Chama na Pacome au Aziz Ki bado Aziz Ki yupo mbali sana, lakini pia Pacome yupo mbali sana, na pia playing style yao wachezaji wote watatu ni tofauti. Unapomzungumzia Chama, yeye ni slow motion player ambaye yeye anahitaji kwanza kuscan nafasi ili aweze kutembeza mpira, lakini ukimzungumzia Aziz Ki ni mtu wa kuforce, anaforce matokeo. Lakini pia ukimzungumzia Pacome ni mtu ambaye anapita kwenye nafasi finyu ambazo wewe labda timu pinzani itatengeneza. Sasa hivyo vitu Chama yeye alikuwa hana. Na katika kipindi hicho timu ilikuwa ipo chini ya kocha huyu ni kocha ambaye alikimbilia Algeria ambaye alitoka Singida Black Stars. Sasa yule kocha naye mifumo yake ilikuwa ni kuforce. So hicho ndo kitu ambacho pia kilikuwa kinampa ugumu Chama kuanza kwenye timu ya huyo kocha. So kitu ambacho pia kilimsaidia lakini pia kuonekana hajapoteza kwa sababu timu aliyokuwa anachezea ilikuwa imeshakuwa bingwa. Lakini tukienda Singida Black Stars, kwa nini anaonekana anafunga sana na anacheza vizuri? Kazi kubwa ambayo wanaifanya, walikuwa wanaifanya Singida au wanaifanya Singida ni kucheza sana, lakini wanamwacha Chama acheze kwa kurelax, kiasi kwamba yeye akipata mpira anajua ni jinsi gani ambavyo anaweza akapata matokeo au anaweza kaidrive team. Lakini bado ukizungumzia Singida Black Stars kabla hajaondoka kiungo mkabaji huyu Damaro Camara ambaye ni kiungo mzuri sana mkabaji ambaye mpaka sasa hivi ameshatambulishwa na Yanga kwamba ameenda Yanga. Lakini hapo hapo una wachezaji kwa mfano kama akina Lupia, una wachezaji kwa mfano kama akina unamzungumzia akina Tchakei. Yaani hao ni wachezaji ambao wote wanatumia nguvu lakini pia wanatumia kasi kuweza kuidrive team. Sasa yeye kazi yake ilikuwa ni nyepesi, ni kutengeneza jinsi gani ambavyo anaweza akafunga goli, na ndio kitu ambacho kinamfanya mpaka sasa hivi aendelee kuexist na kuonekana bado nguvu anayo. Lakini akienda Simba, kwa maana hiyo yeye atakuwa tegemeo. Sasa kwa kasi ipi na nguvu ipi ambayo mpaka sasa hivi Clatous Chota Chama anayo ya kuweza kuwa tegemeo kwenye kikosi cha Simba? Tusubiri tuone, tusubiri tuone, japo na uhakika kwa sababu taarifa ambayo ninayo inasema kabisa Simba wameshaanza mazungumzo naye ili waweze kumchukua aende pale mitaa ya Runyasi kwa mara nyingine tena. So kama zitakuwa ni habari za kweli, usiendelee, usipate wasiwasi, wewe endelea tu kusubscribe, lakini pia comment na bonyeza alama ya kengele hapo ili taarifa zote za usajili katika kipindi hiki ambacho dirisha dogo la usajili limefunguliwa leo, mimi nitakuwa nakuletea zote kwenye chaneli yetu ya Lela Media.